Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na serikali zozote zitakazowaweka nyuma na kuwadharau na kuwatweza na kuwadhalilisha viongozi wa kiroho hazitoimarisha amani katika nchi zao, hata kama zina virungu vingi na mabomu mengi na silaha za moto nyingi, amani haiwezi kupatikana. Taarifa zinazotujia kutoka kaskazini yetu, kusini mwetu, magharibi yetu na kwingineko, ambapo ni nchi zilizoendelea zina vyombo vya kisasa vya kila aina, lakini amani na utulivu hakuna. Leo hii hata kama tutaitana, jamani, nendeni mkahubiri amani, jamani, mtusaidie mkahubiri amani, kama viongozi wa dini hawakupewa nguvu na vyombo vya dola ya uwezeshwaji, tena uzuri wa sisi viongozi wa dini, yani tunahubiri amani, amani baridi, amani ya maneno, unapikwa wewe mpaka unamwogopa Mungu, hata ukiwa gizani huzini. Hata ukiwa maanake tunakupika kwa swaumu, tunakupika kwa aya na hadisi, tunakuhamasisha kwa pepo, unaipuuza dunia, hata kama tunakwambia itafute, lakini uitafute kwa dharura. Tunakutengeneza kwa maneno msikitini au kanisani, ukitoka hapo wewe mwenyewe kuiba hupendi, kusema uongo hupendi, bila bastora wala nini. Lakini wenye bastora zao watusaidie, wenye pingu zao watusaidie. Hawawezi wao kutufundisha sisi kuhubiri amani. Hawawezi wao kutufundisha sisi kulinda amani. Sisi ndio walimu wao, kwa sababu tunaihubiri amani kule kwenye kiini, nyoyoni. Hatumtishi mtu kwa pingu wala jela. Leo hii hata kama tutaitana, jamani, nendeni mkahubiri amani, jamani, mtusaidie mkahubiri amani, kama viongozi wa dini hawakupewa nguvu na vyombo vya dola ya uwezeshwaji, tena uzuri wa sisi viongozi wa dini, yani tunahubiri amani, amani baridi, amani ya maneno, unapikwa wewe mpaka unamwogopa Mungu, hata ukiwa gizani huzini. Hata ukiwa maanake tunakupika kwa swaumu, tunakupika kwa aya na hadisi, tunakuhamasisha kwa pepo, unaipuuza dunia, hata kama tunakwambia itafute, lakini uitafute kwa dharura. Tunakutengeneza kwa maneno msikitini au kanisani, ukitoka hapo wewe mwenyewe kuiba hupendi, kusema uongo hupendi, bila bastora wala nini. Lakini wenye bastora zao watusaidie, wenye pingu zao watusaidie. Hawawezi wao kutufundisha sisi kuhubiri amani. Hawawezi wao kutufundisha sisi kulinda amani. Sisi ndio walimu wao, kwa sababu tunaihubiri amani kule kwenye kiini, nyoyoni. Hatumtishi mtu kwa pingu wala jela. Ndio nasisitiza kwamba jamii yoyote au taifa lolote litakalo wapuuza na kuwadharau viongozi wa dini zote, hilo taifa litaharibikiwa. Ndugu Waislamu, bado tuko katika mada inayohusu moyo, na tumeshasema kwamba moyo ndio maskanu, ndio makazi, ndio markazi ya mambo yote yanayoendesha maisha ya mwanadamu. Harakati zote za mwanadamu nzuri na mbaya zinaendeshwa na moyo. Kwa hiyo ulimwengu mzima unaakisi hali ya nyoyo za walimwengu. Ukitaka kuzijua nafsi za walimwengu zikoje hivi sasa, uangalie ulimwengu unavyokwenda, ile muamalati zao, yani wanavyotendeana, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wanazuoni kwa wanafunzi, vile ambavyo wanaamiliana wanadamu katika dunia. Hiyo ndiyo picha ya ulimwengu, na hiyo ndiyo picha ya nyoyo zao zilivyo wakati huo. Ukiona mabadiliko katika ulimwengu, basi ni mabadiliko yanayotoka na mabadiliko ya nyoyo za wanadamu katika ulimwengu. Katika zama zozote ikitawala adala, uadilifu, ihsani, Kutendeana wema, huruma, mapenzi ni picha ya nyoyo za walimwengu wa zama hizo katika eneo hilo. Na ukikuta mahala jeuri, dhuluma, uonevu, unyanyasaji, udhalilishaji, ima udhalilishaji dhidi ya watoto au udhalilishaji dhidi ya wanawake au udhalilishaji dhidi ya wazee au udhalilishaji juu ya watu wa rangi fulani au udhalilishaji juu ya watu wa kipato fulani. Ukiona vitu kama hivyo katika jamii fulani, katika taifa fulani, basi ndio picha ya nyoyo zao zilivyo. Kwa hiyo ili tuutengeneze ulimwengu wetu uwe mahala pa paradiso, mahala pa utulivu, mahala pa amani, mahala pa uadilifu, mahala pa ihsani, ni lazima tushughulike kutengeneza nyoyo. Lakini kama hatukushughulika kutengeneza nyoyo, tukashughulika kujenga jela nyingi, tukashughulika kutengeneza pingu nyingi, tukashughulika kutengeneza virungu vingi, tukaandikisha maaskari vijana wetu kwa wingi, kwa nia njema kwamba tunataka kulinda amani katika nchi zetu, hatutaweza kufaulu. Pingu hizo hizo na jela hizo hizo na vijana wetu maaskari hao hao watakuwa ni sababu ya kuzidi kuvuruga amani katika dunia kama nyoyo zimesahaulika. Ndiyo maana ukakuta serikali zetu zenye busara zinazoongozwa kwa misingi ya haki zinawaweka mbele na kuwaheshimu viongozi wa kiroho, na serikali zozote zitakazowaweka nyuma na kuwadharau na kuwatweza na kuwadhalilisha viongozi wa kiroho hazitoimarisha amani katika nchi zao, hata kama zina virungu vingi na mabomu mengi na silaha za moto nyingi, amani haiwezi kupatikana. Tega sikio, sikiliza ulimwengu unavyoharibika, taarifa zinazotujia kutoka kaskazini yetu, kusini mwetu, magharibi yetu na kwingineko, ambapo ni nchi zilizoendelea zina vyombo vya kisasa vya kila aina, lakini amani na utulivu hakuna, kwa sababu nyoyo zimeacha kushughulikiwa. Namna gani nyoyo zetu zijawe na hofu ya Allah, zijawe na nuru ya ihsani, nuru ya kusameheana, nuru ya kuhurumiana, na nuru ya kila mwanadamu kumjali mwanadamu mwenzake hata kama wametofautiana kiimani. Sasa katika Ijumaa yetu hii ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya maandalizi, ambayo ni Ijumaa ambayo kila muumini anayejitambua atajiangalia kama je, nimeshachangia nini ili wageni hao na sisi tukae mahala pamoja siku tatu tusikilize dawa ya nyoyo zetu ambazo zimeharibika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kabla hatujaenda kwenye ile hadithi tukufu ya Mtume ambayo itakuwa ndio kiini cha hotuba yetu kwa mukhtasari. Mwenyezi Mungu anasema, awalam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqqi wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqin. Nyoyo. Allah anasema awalam ya'ni lillazina amanu, ni swali linahitaji majibu ya vitendo, ni swali linahitaji majibu ya tafakuri, ni swali linahitaji majibu ya kujikagua, kisha kuazimia, kisha kubadilika. Sikiliza kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza.
Naposema sikiliza, na uambia moyo wako uamke, uache kuinama na kusinzia. Si unaambiwa sikiliza, wewe ndio unazidi kuinama, unakoroma, unafikiria ulimwengu wako. Awalam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah anauliza, je, wakati bado haujafika wakati kwa wale walioamini kwamba sasa tayari nyoyo zao zihofu kwa ajili ya mawaidha zinayopata? Allah anauliza bado. Bado nini hasa kilichopungua? Alete mtume mpya, ije Qur'ani mpya, ziongezwe aya hizo hazitoshi. Allah kabla tujaendelea na aya hiyo anasema, ya ibn Adama, e mwanadamu wewe, inni aqamtu samawati wal ardu fil hawai biismi wahidin min al asma'i fahalla istaqamat qulubukum bi alfi mau'idhatin min kitabi. Ya ibn Adam, wallahi mwanadamu katika dunia hii, innal insana la yatgha. Allah, hebu sikiliza, Mungu anasema, ewe mwanadamu wewe, mimi nimesimamisha mbingu saba na ardhi saba hewani kwa jina langu moja miongoni mwa majina yangu. Inni aqamtu samawati wal ardu fil hawai biismi wahidin min al asma'i, hakika yangu mimi Allah nimesimamisha mbingu saba na ardhi saba hewani kwa jina langu moja tu. Fahalla istaqamat qulubukum bi alfi mauidhatin min kitabi, kwa nini nyoyo zenu haziwi na msimamo wa uchamungu kwa maelfu na maelfu ya mawaidha? Mbingu saba na ardhi saba zimekubali zikaning'inia hewani zikatulia, na nyinyi mkaishi humo kwa jina langu, biismi wahida min alasmai, kwa jina langu moja tu miongoni mwa majina yangu. Fahalla istaqamat qulubukum bialfi mauidhatin min kitabi, kwa nini nyinyi nyoyo zenu ngumu kushinda mbingu saba na ardhi saba, hazikubali kusimama sawasawa kwa maelfu na maelfu ya mawaidha kutoka ndani ya kitabu changu? Awalam yaani lillazina amanu. Leo hii duniani watu wanatoa pesa wanazozitafuta kwa tabu, wananunua simenti, nondo na vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanalipia ada zote, wanachukua leseni za ujenzi, vibali kwa gharama za halali na za rushwa, wanashimika maghorofa yao juu ya ardhi. Lakini kwa sababu amani hakuna, baadaye mabomu yanasambaratisha hizo nyumba, vifaru vinabomoa hivyo nyumba, wanauana wao kwa wao kwa sababu tu pengine za kidini au za kirangi au kumtetea mtu huyu mmoja tu awe pale, basi gharama zote zinapotea bure. Bado hamjajua kwamba tumepotea njia, tumeacha muongozo wa Muumba mwenye mamlaka ya ardhi na mbingu hizi, tumefanya ya kwetu, yanatuletea tabu. Awalam yaani lillazina amanu, haujafika muda sasa waumini wakae chini, waitane huko na huko, watulie, waangalie wapi tulipojikwaa. An takhsha qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zitetemeke, zijae hofu lidhikrillahi, kwa kupata mwongozo na mawaidha na maelekezo kutoka ndani ya zikri ya Allah ambayo ni Qur'ani, kwa kumtaja Allah, kwa kumkumbuka Allah, wama nazala min alhaqi, na yale yaliyoteremka kutoka kwa Allah, vitabu vyake mnavyo mkononi, min alhaqi, katika haki. Bado kama bado, Allah anasema wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Basi wajihadhari Waislamu, ummati Muhammad. Allah anasema wajihadhari umati wako Muhammad, waambie wajihadhari, hawakugharamia muongozo niliyowapa.
Hawakuchangia maumbile niliyokupa Muhammadi, hawakuchangia safari za Jibrilu kupanda na kuteremka kuleta mwongozo kwako na wewe kuwasomea, hawakuchangia. Wajihadhari, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala wasije wakawa kama wale waliopewa kitabu kabla, Mayahudi, watu wa zama za Nabii Musa, Ibrahima na wengineo. Utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadi, muda wa kuondoka Nabii Isa alayhi salam na kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa ni mrefu. Fakasati qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu, nyoyo zao zikawa ngumu. Taurati wanaijua, Zaburi wanaijua, Injili wanaijua, wameihifadhi, lakini nyoyo zao zikawa ngumu. Wakathiru minhum fasiqin, wengi katika hawao wakawa fasiquna, mafasiki. Allah anasema Waislamu wa zama za Nabii Muhammad wajihadhari, wakikaa mbali na muongozo, wakaigeuza Qur'ani ni wimbo, Qur'ani ni kitabu cha kurejewa wakati wa vilio, vifo na maradhi, lakini wakageuza Qur'ani kwamba si muongozo wao, wakawa na miongozo ya magazeti, Nipashe na kadhalika, nyoyo zao zitaharibika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu, kwa hakika halali imebainishwa ndani ya Qur'ani, halali imebainishwa ndani ya Qur'ani na haramu imebainishwa ndani ya Qur'ani na ndani ya mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bainahuma umurun mushtabihati la ya'lamuhunna kathirun minan nas, baina ya halali iliyo wazi iliyobainishwa na aya na hadithi sahihi za Mtume na baina ya haramu iliyobainishwa na hadithi za Mtume na aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, katikati hapa pana umuru mushtabihati, kuna mambo yenye utata, kwa sababu ulimwengu kila siku unazaa mambo mapya mapya. Yapo mambo yapo leo, zama za Mtume hayakuwepo, zama za maswahaba hayakuwepo, kuna mavazi zama zile hayakuwepo, kuna vinywaji zama zile havikuwepo, kuna vitu vinavyoingia masikioni mwetu wakati huo havikuwepo, kama vilikuwepo ni kwa design nyingine na mfumo mwingine, na vinabadilishwa miaka kila mwaka. Kwa hiyo hufika mahala vikawepo vitu ambavyo wanazuoni wakapata tabu kujiuliza, hiki nacho halali haramu, wakafikiri, wakatazama madhara yake, manufaa yake, wao wakasema mi naona hiki ni haramu, hawa wakasema mimi naona hiki ni halali, vikabaki ni vyenye utata katika jamii ya Waislamu. Wa bainahuma umuru mushtabihati la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, wengi katika watu hawayajui. Manake yatajulikana kwa wale tu mujtahidina, alfuqahau, aludalau, tena alatqiyau, wale wanaobahthi mambo kwa misingi ya takwa isiyotawaliwa na shinikizo la wenye matamanio yao. Sasa mambo kama haya ambayo hakuna aya iliyosema moja kwa moja kwamba hili ni haramu au vipi, basi isipokuwa likiangaliwa angaliwa lina utata, mambo kama haya na yale ambayo wanazuoni wamehtilafiana kwa jitihada zao, hawa wakasema hiki ni halali, hawa wakasema hiki ni haramu, aya haipo, hadithi haipo, lakini wamefanya jitihada. Au madhehebu haya akasema hili haramu, madhehebu mengine akasema halali. Mambo kama haya Mtume anasema famanitaka shubuhati, atakayejiepusha na mambo ya shubuha akaona ebu ni yaache, japo asiseme kwamba hili ni haramu, lakini maadamu lina utata akaliacha, istabraa lidinihi wa irdhihi, dini yake itakuwa safi na heshima yake itakuwa safi. Waman waqa fi shubuhati, na atakayeingia katika mambo ya shubuhati akawa mpaka nione aya, mpaka nione hadithi, akazama tu, bwana vipi hii, mpaka nione aya, mpaka nione hadithi. Waqa fil haram, mwisho wa yote ataingia kwenye haramu. Mfano wa mtu huyu Mtume anasema karai yara haula alhima, atakuwa kama mchungaji Wa ng'ombe, ngamia au farasi, anachungia wanyama wake haula alhima, karibu pembezoni mwa eneo lake, mwisho wa eneo lake, alafu kuna mpaka, kuna eneo la wengine. Yushi kwa yartaa fi, huyu kwa vyovyote vile akizubaa kidogo mbuzi wataingia shambani kwa mwenzake. Kwa hiyo uzuri wa mambo ni kuchungia nafsi yako katikati, ujivike hofu ya Allah, vitu vyenye utata uviache. Lakini mwisho sasa katika hotuba yetu Mtume anasema ala. Ukisikia neno ala ndani ya Qur'ani au katika maneno ya Mtume, ni neno la kukushtua na kukuweka vizuri na kukutanabahisha na kukufuta usingizi wako. Usikilize kwa makini, uzinduke, uelewe, ufahamu, uzingatie. Ala, zingatieni. Ala, sikilizeni. Ala, fahamuni. Inna fil jasadi mudghatan, hakika ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu mwenye kilo 60, 70, 80, 90, 100, ndani yake mudghatan, kuna kipande kidogo sana cha nyama. Mudghatan, tena chenye sura ya kutafunika tafunika. Kinyama hicho kidogo kilichomo ndani ya mwanadamu mwenye kilo 60, 70 mpaka 120 na zaidi. Idha salahat, kikikaa vizuri, salaha aljasadu kulli, utendaji wa mwili wote utakuwa mzuri. Ukisikia mwili utakuwa mzuri, sio kutengemaa labda, ni vitendo vya huo mwili, yani vitendo vya mikono ya mtu huyo, vitendo vya macho yake na kadhalika, vitakuwa vizuri. Sasa ikiwa moyo huo umekaa, kwanza ni kitu gani tutajua huko mbele. Kipande hicho kikikaa vizuri, Mtume anasema na mwili wote utakaa vizuri. Kwa hiyo kipande changu kikikaa vizuri, mikono yangu haitakudhuru wewe, macho yangu hayatakudhuru wewe na kadhalika. Na wewe kipande chako kikaa vizuri, hutonidanganya, hutonidharau, hutonitukana, hutonivunjia heshima. Patajengeka nini pale? Amani, utulivu na kila kitu. Hivyo kwa mtu mmoja mmoja tayari jamii nzima itaishi maisha mazuri. Kila mmoja atakuwa salama kutoka kwa mwenzake. Yale maneno sasa ya Mtume, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake au na ulimi wake. Wamesalimika kutokana na ulimi wake au na ulimi wake na mkono wake. Hiyo kauli itathibiti katika jamii hiyo. Kwa hiyo tumeona kwamba vitu vyote vizuri tunavyovitamani, kila jema unalotarajia litoke kwa mwenzio likujie wewe, na yeye anatarajia jema hilo litoke kwako liende kwake, hayatapatikana haya ila iza salahati, kitakapotengemaa kile kimudghatan, kipande cha nyama. Wa iza fasadati, lakini kipande hicho kidogo kilichoko ndani ya mwili kikiharibika, fasada aljasadu kullihi, utaharibika mwili wote. Kwa hiyo kama wanadamu katika jamii yoyote, taifa lolote, hawakushughulikiwa kiroho, nyoyo zao zile ambazo ndicho hicho. Maana mwisho wa maneno haya Mtume anasema ala wahiya alqalbu, sikilizeni kipande hicho ninachokwambieni ni moyo. Kwa hiyo jamii yoyote itakayopuuza mafunzo ya kutengeneza moyo, basi imejiandalia matatizo katika jamii hiyo. Moyo ulioharibika hauogopi kula rushwa na kumchukua haki ya huyu kumpa huyu. Moyo ulioharibika hupenda binti zake wahifadhike, lakini wa wenzake moyo, nyama zilizobebwa na moyo huo ziwaharibu binti za wenzake. Moyo ulioharibika hupenda kusifiwa, haupendi kusifu wengine. Moyo ulioharibika kwa maana ya nafsi hupenda kukirimiwa, haupendi kukirimu. Sasa Nabii Isa alayhi salam anasema wala wujtanaba nnasu ma yakrahunahu min ghairihim lakamalati adabihim wastaghanu anil muadibin. Lau kama watu wangejengeka nyoyo zao na wakajiepusha na yale ambayo hawapendi kufanyiwa na wenzao, Na wao wakaacha kuyafanya, jamii ingekaa vizuri, la kamalati adabihim, adabu katika jamii hiyo ingekamilika, wastaghanu anil muadibin, pasingekuwa na haja ya kuwepo mashule na semina za kufundisha na adabu. Leo hii hata kama tutaitana, jamani, nendeni mkahubiri amani, jamani, mtusaidie mkahubiri amani, kama viongozi wa dini hawakupewa nguvu na vyombo vya dola ya uwezeshwaji, tena uzuri wa sisi viongozi wa dini, yani tunahubiri amani, amani baridi, amani ya maneno, unapikwa wewe mpaka unamwogopa Mungu, hata ukiwa gizani huzini, hata ukiwa maanake tunakupika kwa swaumu, tunakupika kwa aya na hadisi, tunakuhamasisha kwa pepo, unaipuuza dunia, hata kama tunakwambia itafute, lakini uitafute kwa dharura. Tunakutengeneza kwa maneno msikitini au kanisani, ukitoka hapo wewe mwenyewe kuiba hupendi, kusema uongo hupendi, bila bastora wala nini. Lakini wenye bastora zao watusaidie, wenye pingu zao watusaidie. Hawawezi wao kutufundisha sisi kuhubiri amani. Hawawezi wao kutufundisha sisi kulinda amani. Sisi ndio walimu wao, kwa sababu tunaihubiri amani kule kwenye kiini, nyoyoni. Hatumtishi mtu kwa pingu wala jela. Ndio nasisitiza kwamba jamii yoyote au taifa lolote litakalo wapuuza na kuwadharau viongozi wa dini zote, hilo taifa litaharibikiwa. Nashukuru kwamba mataifa yetu hasa ya Afrika Mashariki yanalitambua hilo nalolisema, lakini wazidishe juhudi. Maana kama itakuwa sasa mimi mtu mwenye kuhamasisha kuvaa kondomu apewe gari ya kwenda mpaka kilomita 90, na mchungaji au pasta au amiri awe hana hata baskeli, halafu serikali isijali hilo, sasa wanatusaidia nini? Sasa wanatuita sisi kuja kufundisha amani msikiti mmoja, hata pikipiki ya kwenda kilomita 60 hawataki kutupa. Sisi tunashughulishwa na nyoyo, hatushughulishwi na mili. Inna fil jasadi mudgha, hakika.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.